Okay, ngoja ni share. Kwenye hii video nitaongelea jinsi gani unaweza ukatumia Fibonacci kwenye trading yako ikaweza kukusaidia na kufahamu levels za kununua na kuuza. Fibonacci ni instrument ambayo wanatumia sana mabenki, ma institution kubwa kwenye trading inawasaidia ya kujua level gani, kwa sababu price ikiwa inaenda juu ita retrace, ikiwa ina trace back hufahamu level gani itafikia au level gani ya kununua. So Fibonacci inawasaidia kuwaonyesha level ya discount. Discount ni upande wa ununuzi na premium ni upande wa kuuza. Kwa hiyo bei ikiwa premium hununui, huko ni kuuza tu. Ikiwa discount huuzi, bali unanunua. So nitakuonyesha hapa tuko kwenye GBP USD na hii Fibonacci mzuri ukiwa unatumia kwenye trending market. Trending market ni trending market ambayo inakupa high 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 low high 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 low high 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 low high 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 low. Okay. Hii inakuwa ni trending market ndo mzuri Fibonacci kwa sababu ya kufahamu okay, bei imetoka hapa kwenye hii low inaenda juu, alafu imefikia hapa kwenye resistance inashuka. Sasa je, itashuka mpaka katika level gani? Ufahamu. Kwa hiyo ndo unachukua Fibonacci na kusaidia jinsi gani ya kufahamu level gani Fibonacci itafikia discount ya kuweza wewe ununue, ili ukinunua upate faida. So let's start kwenye trending uptrend kwanza. Hii bei inaenda juu, so let's see, chukua tools yako ya Fibonacci retracement wanaita, kwa sababu market lazima ili trace back, lazima irudi tena nyuma ili kupa nafasi au kurudi katika bei nafuu, kuwapa fursa wanunuzi wanunue tena wa kuweza kupandisha bei juu. So hapa chini imekuja chini, that is lower low and then bei ime give you lower high. So lower high ikija hapa, bei ikishagota kwenye hii ambayo ndio dari ambayo tunaita uh, resistance itashuka. Sasa ikishuka, hujui itashukia wapi. So wewe kazi yako na this is low right here, this is the last low hapa mpaka kwenye resistance bei imeshuka imekuja kufikia kwenye 50%. 50% ni sawa, unaweza kununua. Mimi napendaga 50%, 61.80 mpaka 78, na wakati mwingine bei inaweza kushuka mpaka kwenye 100% retracement kwenye 100%, okay, but 50% ni sawa. Hapa ni equilibrium. Equilibrium ni sawa, ni sawa sawa, yani kwa ununuzi na kununua ni sawa sawa hapa, okay. Hapa unaweza pia ukauza lakini kwa sababu hii bei, kwa sababu market ina trend inaenda juu, so hauwezi ukauza hapa, itakuwa utapata hasara, unauza utapata hasara. Ni vizuri kufocus tu kwenye kununua. So that's number one. Haya, soko limeendelea, um, inaendelea kwenda juu, so limetoka hapa limekuja limegota hapa, unachukua tena ile lower low, imefikia hapa au hapa, this time haikuja vizuri, kwa hiyo hapa usinunue. Okay, uwe na subira kwenye soko, uwe na subira. Wakati mwingine hapa ununui, unaachana nayo, unasubiri mpaka ikupe discount mzuri. Kwa hiyo hapa hatununui, tunasubiri tena. Soko limekuja limepiga high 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 low high high, kila halijatupa ile nafasi mzuri, bei mzuri ya kuweza kununua, so tunasubiri tu. Hapa limepanda, hapa limepanda tena, tunaweza kuchukua low hii hapa tukaweka paka hii hapa high. Ukiangalia soko hapa limeshuka mpaka asilimia limepita 50%, umekuja kusimama kwenye 61.80%. Hii hapa ni level mzuri hii ya bei ya kununua. Ukinunua hapa unapata faida.
Na siku zote kununua hapa, first target ni kwenye high, kwa sababu wanunuzi huwa wana target kwenye highs na wauzaji wana target kwenye lows. Okay, so hapa tunaweza kuona hapa bei imeenda kweli mpaka juu hapa, halafu tumeona imeshuka. Kwa hiyo ni vizuri sana ukifika hapa unachukua faida yako kama ume um, tutazungumzia tukifika kwenye entries jinsi ya kununua na kuuza, nini unatakiwa kufanya, nini unatakiwa pay attention. Okay? Now let's go back again, nikupe mfano mwingine. Uh, mfano mwingine hapa, let's say hii hapa low imekuja tupa low low, imetupa imekuja resistance hapa, imeshuka, bei imeshuka kwenye sitini na ngapi hapa, unaweza ukanunua ukapanda. Okay, hapa tena tukaona bei imekuja ikashuka mpaka hapa, okay, alafu imeshuka hapa hii lower low, lower high, okay, swing low, swing high. Kwa hiyo wewe hii Fibonacci unaiweka kwenye swing low, ile swing low ambayo imeipa hii swing high. Kwenye swing low unapima kutoka swing low mpaka swing high, okay. Tunaangalia bei imerudi mpaka wapi? Imerudi mpaka 50, imekota kwenye 50 hapa ikapanda. Kwa hiyo hapa unanunua, okay. The next one bei imekuja let's say swing low, swing high, bei inaanza kushuka, imeshuka mpaka 50 hapa, unaona, umenunua hapa, bei imepanda, lakini haikufikia kwenye hii high highs, ikazidi kufanyaje? Ikazidi kushuka. Hapa ilikuwa ni gap hapa, hapa itakuwa labda weekend, itakuwa weekend Friday, yes, itakuwa Friday. Friday soko likifungwa, alafu Jumapili huwa soko linaendelea 24 hours, lakini huwa linafungwa, kwa hiyo huna access. Kwa hiyo hapa Sunday ilipofunguliwa imekuwa na gap down. Kwa hiyo hii hapa hii hununui Friday, unaachana na bei. Huwa mara nyingi soko Friday inakuwa inashuka, so but tunaweza kusema imeshuka tena bei mpaka hapa, imekupa lower low, ikakupa high, swing low, swing high. Huu ni mguu ambao hii low ndio imeipa hii yote hii imeipa hii huu mguu wote mpaka hapa juu. So una unapima tena swing low, swing high, bei imekuja mpaka 61.80 hapa unanunua, boom, una target high hapa. Okay, una exit kama umeweka oda mbili, una exit oda moja, oda moja naiacha inaendelea ili upate faida kidogo, una stack it up yani. Haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo unachukua ile haba na haba zile unazi nini unazikusanya. So tutaongelea kwenye mambo ya tukifika kwenye entries na exit. Hii ni trending market, okay? Kwenye trending uptrend, downtrend. Sasa downtrend is the same thing, unachukua lower high to lower low, okay, lower high to lower low. Okay, we say weza tuseme hapa imekupa pap, bei imeshuka paka hapa, ikaanza ikawa ina retrace back. Kwa hiyo ukaweka ukapima kwenye lower low, lower lower low, no, lower high, swing low, swing high, swing low. Bei imeshuka mpaka wapi? Sitini na ngapi hapa, unaona ikashuka tena. Haya, imeshuka imekupa lower low, unapima kutoka lower low market imeshuka mpaka kufikia hapa, ukaona inaanza ku retrace, unaweka Fibb yako lower low mpaka lower high, boom, market ime retrace ikarudi kwenye level ya 61 point ngapi, 80, market ikaendelea na chini. Okay, imeshuka imekupa hii lower hapa, halafu okay, imekupa lower hiyo lower low ikakupa lower swing low, Swing high, swing low, or lower low, lower high, lower low. Unapima kutoka kwenye lower low, no, lower high kwenda kwenye lower low. Okay, ina retrace back, ime retrace mpaka 78 hapo. Hapo unauza, unashuka nayo tena. So hiyo ndo unaweza ukatumia, hivyo ndo jinsi ya kutumia Fibonacci. Fibonacci ni instrument itakusaidia level, discount na premium. Kwa hiyo premium kama unavyosema, premium ni hiyo swing low, swing high, swing low, lower low, lower high mpaka lower low. Premium pai hapa ni premium, hapa ni premium, ina maana hii level ni mzuri ya kuweza kuuza. Kwa hiyo kuuza hapa unapata faida kwa sababu una target kwenye lower hii. Sorry, kwenye hii hapa. Ukiuza hapa una target hapa lower hii. Kwa hiyo kuna faida. Na ukiuza imeshuka hapa bei, imekuja kwenye lower low, lower high mpaka lower low. Hapa ukiuza hapa inakupa faida. Bei unaona imeshuka, eventually bei imeshuka zaidi. So hiyo ndio jinsi ya kuweza kutumia Fibb kwenye trading yako ikakusaidia kujua level gani ya kununua na level ya kuuza. Na kama ukiwa unataka kujifunza zaidi vitu kama hivi, unafanya practice tu, unaingia kwenye chat, mimi ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuweza unaingia zako. Sio lazima udownload, unaweza uka download kama uko na desktop au ukaingia tu ya web browser, trading view, okay, trading view, kushingia kwenye trading view hapa. Hii hapa chini nembo yake utaiona, hii nembo yake iko hivi, trading view ni nyeusi. Una click hii, ukisha click hapo utaingia, itakupa mimi hapo kwa sababu niko na account, itabidi ufungue account. Ukishafungua account halafu itakuonyesha kitu kama hiki hapa, window dirisha kama hili hapa, inakupa launch super chart na launch super chart, una click pale, una launch super chart. Bam. Alafu ukishaingia hapa unaweza uka nini ukaona upande wa kulia huku, hizi ndio soko trade, nini hizi pairs za trading, au kuja kwenye alama kujumlisha hapa una click inakupa aina zote za soko unataka wewe. Pair hizi ni forex, ukitaka future, ukitaka cryptos, indices, alafu una click moja yoyote, kisha click pale inakupa nini? Inakupa chati. Unaingia kwenye moja hapo, basi inakupa chati. Kisha kupa chati hii, basi unaanza kufanya practice yeah. Na vitu vingine unaweza kwenda YouTube pia, unaweza kwenda YouTube. Ukifika YouTube unaweza kuclick how to trade or how to use Fibonacci, how to use Fibonacci retracement. Yeah, hapo zitakuja video nyingi ambazo unaweza ukatizama zikakusaidia jinsi gani ya kuweza kujifunza zaidi na kufahamu zaidi. So but it's the same, okay? Yeah, lakini hiyo ni rasilimali nyingine ambazo unaweza ukajifunza kuhusu Fibonacci retracement na ikakusaidia kwenye trading yako, ukapata faida zaidi. Yeah, so hiyo ndio somo la Fibonacci.